Naitwa Nestor Fredrick Mahenge, diwani wa kata ya Mji Mwema na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe. Nimefika hapa kwenye banda letu la halmashauri ya mji wa Njombe na kujionea maonesho mbalimbali kwa maana ya wakulima wa Nane Nane kama fursa. Mimi nimeiona vitu vingi sana. Cha kwanza nimeona kwanza uzalishaji wa mboga mboga na matunda ambavyo hivyo vitu ni muhimu sana kwa mkoa wetu wa Njombe. Kama unavyofahamu, tunakabiliana na swala la udumavu na masuala ya lishe kwa ujumla. Kwa hiyo mboga mboga na matunda hizi zinazalishwa pia kwa bei nafuu na bila kutumia gharama nyingi. Hivyo hii nadhani itatusaidia na itatupelekea kutoa elimu kwa wananchi wetu mbalimbali waweze kupata manufaa ya mboga hizi. Lakini sambamba na hilo ni uzalishaji wa viazi na mahindi, ambapo pia mkoa wetu wa Njombe kwa ujumla na halmashauri yetu ya mji wa Njombe tunalima sana mazao mbalimbali, mfano mahindi, viazi. Tumepewa aina za viazi zinakaa muda gani, zina uzalishaji wake wa gharama na kiasi gani kipo sokoni. Pia uzalishaji mkubwa wa samaki ambao pia samaki jamii ya sato kutoka Ziwa Victoria Mwanza pia wanaoneshwa hapa na jinsi wanavyozalishwa kwa maana ya bwawa la kutengeneza na kadhalika. Lakini sambamba na hilo ni swala pia la ufugaji wa ng'ombe bora wa maziwa ambayo pia kama unavyojua ni muhimu sana kwa swala la udumavu kwetu sisi kama mkoa wa Njombe na halmashauri ya mji wa Njombe. Tumeshaona namna ya uzalishaji, chakula chake kinapopatikanika muda gani na maziwa kiasi gani ambacho kinaweza kukamuliwa. Na fursa zote hizi pia zinatokana na zinaonyeshwa na wakulima wetu wa kutoka halmashauri ya mji wa Njombe. Lakini sambamba na hiyo kumekuwa kuna teknolojia mbalimbali ambazo zipo hapa na zinaendelea kuoneshwa, ambazo pia nyingi zinatumika kwa masuala ya kilimo, lakini pia mahitaji ya nyumbani, kwa mfano mifumo ya uchemshaji wa maji nje ya kutumia mifumo ya umeme na kadhalika. Lakini hii ni loko kabisa, ambapo wataalamu wetu wengi kutoka Njombe wapo hapa na wanaendelea kutoa hii elimu. Lakini pia sambamba na hilo ni masuala ya lishe kwa ujumla. Humo ndani vyakula kuna kupima kitu kinaitwa BMI, Body Mass Index, ambapo tumepima urefu wako, uzito wako, na wataalamu wetu idara ya lishe wakishirikiana na ustawi wa jamii kwa ujumla, basi wanatoa hiyo elimu kuhusiana na masuala ya lishe kwa lengo la kupunguza uzito, kupunguza unene, urefu, ukihusianisha urefu na kilo zako. Kwa hiyo mimi kwa ujumla nishukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini na sisi kama halmashauri ya mji wa Njombe kwa kuweza kuendelea kutoa watu muhimu ambao kwenye mashindano ya kanda wapo wameshatoka wengi kwa ajili ya ubora wao wa vitu wanavyovionesha na wanavyovithamini. Hivyo ni wahamasishe wana Njombe kwa ujumla na watu mbalimbali waweze kuja huku Nane Nane Mbeya waweze kunufaika na maonesho yaliyopo hapa ambayo kwa ujumla yanakwenda kubadilisha mawazo ya wananchi kwa ujumla, lakini pia kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja ambacho ndo nguzo kubwa ya uchumi wetu wa nchi.